Nitanukuu kidogo maneno ya Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, ambayo kwenye kitabu chake Al-Ibana, kitabu ambacho tutasema ndio kitabu cha mwisho alichokiandika. Miongoni mwa vitabu hivi ni Al-Ibana na Risalatu ila Ahli Thaghar na Maqalatu al-Islamiyin. Vitabu vyote vitatu hivi vimechapishwa kwa chapa mbalimbali na vimepatikana katika maduka ya Ahli Sunnah wal Jamaa na katika maktabati. Katika maneno ambayo yamo katika kitabu Al-Ibana ni yale yaliposema, qauluna alladhi naqulu bihi wa diyanatuna allati nadinu biha, kauli yetu ambayo sisi tunaisema, yani tunaitakidi, na dini yetu ambayo sisi tunaifuata, atamassuku bi kitabillahi rabbina, ni kushikamana na kitabu cha Allah ambaye ni Mola wetu, wa sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama ruwiya ani sadati sahabati wattabi'in, na yale yaliyopokewa kutoka kwa mabwana wakubwa ambao ni masahaba na tabi'in, wa a'immati alhadith, na yaliyopokewa kutoka kwa wanaovyuoni wa hadithi. Wa nahnu bidhalika mu'tasimun, na sisi kwa hayo ni wenye kushikamana nayo. Wa bima kana yaqulu bihi Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal nadhara Allahu wajhahu wa rafa'a darajatahu wa ajzala mathubatahu qailun, na yale ambayo alikuwa anayasema Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal, Allah autie nuru uso wake na anyanyue daraja yake na ampe kwa wingi thawabu zake, malipo yake, yale alikuwa akiyasema na sisi mwenye kuyasema. Walima khalafa qawlahu mukhalifun, na kile ambacho kimekhalifiana kauli yake sisi ni wenye kukhalifiana nacho. Li'annahu al-imamu al-fadil war-ra'isu al-kamil, kwa sababu yeye ndiye imamu aliyebora na ndiye kiongozi aliyekamili. Sasa watu wote wanajua makalati za Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, ambazo nyingine zimeandikwa na mtoto wake anaitwa Abdullah ibn al-Imam Ahmad, ana kitabu chaitwa Usulu Sunna. Usulu Sunna cha nani? Cha Imam Ahmad mwenyewe, na mtoto wake na kitabu chake chaitwa Sharh Sunna. Sharh Sunna cha Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal. Haya, soma hiyo. Sasa ukitaka kumjua mtu itikadi yake iko vipi, angalia aliyoyaandika kama yapo, na vile vile walioyaandika wanafunzi wake. Leo mathalan kama hatuna kitabu cha kiitikadi cha al-Imam Shafi'i kwamba kaandika kitabu cha aqida, lakini tuna vitabu vya wanafunzi wake. Katika wanafunzi wake wa karibu kabisa ni al-Imam al-Buwaiti na al-Imam al-Muzani. Al-Imam al-Muzani ana kitabu ameandika, ni mwanafunzi wa al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, lile jopo lilomzunguka na wanafunzi wake. Kama hatuna kitabu cha Abu Hanifa, lakini tuna kitabu cha al-Imam Abu al-Izz al-Hanafi, al-Imam at-Tahawi. Al-Imam at-Tahawi ameandika al-Aqidatu at-Tahawiyya. Hivyo hivyo kwa upande wa Malikia, upande wa madhahibi nyinginezo, tukuta wanawachuoni wameandika vitabu ambayo ni turathi walizoziacha zinazoonyesha itikadi yao. Kwa hiyo al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari njia yake ni njia ya ahli sunnah wal jamaa, hasa katika at-tawr ath-thalith, alipotoka katika i'tizal akaingia katika madhhabi ya ahli sunnah wal jamaa, madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, na vitabu vyake viko wazi, kitabu al-Ibana, kitabu Risalat ila ahli Thaghar, kitabu Maqalat al-Islamiyin. Kama kweli ni Ash'ari wa kweli, somesheni vitabu hivi. Lakini utafungua Matnu Sanusia, Jawahirul Kalami vya watu wengine baadaye ambao wamekuja qurun, Jawharatu Tauhid, useme hii ni itikadi ya Abu Hasan al-Ash'ari. La, si itikadi yake. Itikadi yake katika al-Ibana, kwa sababu haya yanayozungumzwa huku yanakhalifiana yale aliyoandika mwenyewe kwenye al-Ibana.